Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan awataka wana CCM na Watanzania kwa ujumla kuyalinda mapinduzi matukufu ya mwaka 1964 ambayo ndiyo yalileta ukombozi na kuondoa unyonge na dhulma. Moto mkubwa wateketeza nyumba ya kupanga yenye jumla ya vyumba 17 wilayani Babati mkoani Manyara na kuwaacha wapangaji bila mahali pa kukimbilia. Juhudi za uokoaji kutokana na tetemeko la ardhi nchini Colombia zaingia siku ya pili huku idadi ya waliofariki ikiongezeka. Na katika michezo, klabu za Yanga na Simba kuchuana kesho uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar katika mchezo wa Ngao ya Jamii ambao ni kiashiria cha kufunguliwa kwa pazia la mashindano kwa mwaka 2026 2027.
Naam, habari za jioni mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, ni matumaini yangu umeshinda salama. Karibu kwenye taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima leo, ambapo tutakuletea habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, habari za biashara na uchumi, lakini bila kusahau habari za michezo na burudani. Msomaji wako siku huu ni mimi Fatma Hassan, kwa upande wa lugha ya alama ni Johnny Zakaria. Karibu. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka wana CCM na wananchi kwa ujumla wao bila kujali itikadi zao kuyaenzi na kuyalinda mapinduzi ya mwaka 64 yaliyoleta ukombozi na kuondoa unyonge na dhulma kwa Wazanzibari. Dr. Samia ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema kuendeleza mapinduzi ni kuendeleza urithi na kutambua mchango wa sisi wa mapinduzi. Tupate taarifa kamili.
Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa nasaha hizo kwa wananchi wakati akizungumza na wanamaskani tatu za CCM ambazo ni Kachorora, Kisonge na Kisonge Makontina, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya kuwapongeza na kuwashukuru wana CCM kwa heshima waliokipatia Chama cha Mapinduzi wakati wa uchaguzi mkuu Oktoba 25.
Tuwe wamoja. Tukitengana, tukigombana, tukihasimiana, hatulindi mapinduzi yetu na tunasaliti wazazi wetu. Kutofautiana ni lazima, lakini tukumbuke kwamba tuna urithi tulioachiwa, nayo ni nini? Mapinduzi ya Zanzibar. Na mapinduzi lengo lake ni maendeleo, ustawi wa wananchi, na alhamdulillah.
Katika mkutano huo, Dr. Samia anawahimiza wananchi kuilinda tunu ya amani iliyopo nchini, huku akisisitiza haja ya kuzifufua maskani za CCM.
Ukipita ukiona vijumba vya maskani vinasikitisha. Sasa viongozi wa maskani tatu hizi, vaeni kiatu twende tukaziamshe maskani ndani ya Zanzibar. Maskani ndiyo uhai wa chama chetu, yale ndiyo mashina yetu, ndiyo uhai wa nini? Sasa viongozi, nyinyi ndio maskani kaka, maskani dada, maskani mama, vaeni kiatu tukamshe wengine.
Katibu wa NEC Idara ya Itikadi, Uenezi na Mafunzo CCM Zanzibar, Hamisi Mbeto Hamisi, anasema hatua ya Dr. Samia kukutana na maskani inawakumbusha wajibu wa viongozi kushuka ngazi ya chini kwa wanachama.
Sisi viongozi tunapaswa kujifunza kwa mwenyekiti. Tunatakiwa viongozi tushuke chini walipokuwa wanachama, na leo mwenyekiti amekuja hapa kwenye maskani ya Kisonge kwa kuashiria kwamba huku ndo kwenye wanachama na huku ndo kunapoanzia siasa ya CCM.
Hotuba yake mmemsikia mwenyekiti akielezea, imemfurahisha zaidi kuona hizi maskani zina umoja. Hilo ndo lengo kuu.
Nao baadhi ya wanachama wakaelezea furaha yao juu ya ujio wa mwenyekiti wa CCM Taifa.
Ujio wa mwenyekiti leo tumepata faraja sana wana maskani ya Kisonge, kwa vile kaja kutushukuru kwa uchaguzi ambao tuliokuwa tumefanya, na kweli tulipania kikweli kweli kila majimbo na tumefanya vizuri.
Maskani hii ni ya waasisi au ya mwanzo katika zilizoanzishwa, na mama anajua mchango mkubwa wa Kisonge, na leo kuja hapa wanachama, viongozi tumefarajika kwamba mama kaja kakumbusha, kaja katuelekeza kwamba maskani ndio msingi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi.
Mkutano huo wa mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uliofanyika katika viwanja vya maskani Kaka Kisonge, ulipambwa na burudani mbalimbali. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Naam, shukran sana Juma Kasim. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amemwapisha mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Mariam Seif Hemed kufuatia uteuzi wake katika nafasi hiyo. Tupate taarifa kamili.
Mkurugenzi mkuu Wizara ya Afya Zanzibar Dr. Mariam Seif Hemed imefanyika Ikulu mjini Unguja.
Mimi Mariam Seif Hemed naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa.
Hafla ya uapisho wa mkurugenzi mkuu Wizara ya Afya Zanzibar Dr. Mariam Seif Hemed imehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleimani Abdullah. Jaji mkuu wa Zanzibar Hamisi Ramadhani Abdalla ni miongoni mwa wageni wengine, akiwemo pia mwanasheria mkuu wa Zanzibar Dr. Mwinyi Talibu Haji, katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi Mansura Mosi Kasim. Viongozi wengine waliohudhuria hafla hiyo ni viongozi wa dini pamoja na viongozi wa vyama vya siasa na serikali pamoja na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wageni mbalimbali waalikwa ikiwemo familia ya Dr. Mariam Seif Hemed. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Naam, asante sana Juma Kasim, mwanahabari wetu kutokea huko visiwani Zanzibar. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amesema serikali itaendelea kutenga rasilimali za kutosha ili kuhakikisha skuli zote zinazokuwa na miundombinu ya kisasa, walimu wenye sifa na vifaa stahiki vya kufundishia na kujifunza. Mwanahabari wetu ametuandalia taarifa kamili.
Makamu wa Rais amesema hayo wakati wa hafla ya ufunguzi wa jengo la dahalia katika skuli ya sekondari Hasnu Makame iliyopo Kibuteni, Unguja, Zanzibar, ikiwa ni shamra shamra ya tamasha la Kizimkazi Festival 2026, ambapo amesema jitihada za serikali katika kuimarisha miundombinu ya elimu ni endelevu ambazo zinajumuisha upatikanaji wa vifaa vya kufundishia, samani na upatikanaji wa elimu wenye sifa.
Lengo letu ni kuandaa vijana wenye maarifa, ubunifu na ujuzi utakaowezesha kujitegemea na kuchangia kikamilifu katika ujenzi wa taifa letu. Napenda pia kutoa rai kwa uongozi wa skuli, walimu na wanafunzi kutunza na kulinda daharia hii na miundombinu mingine kwa umakini mkubwa.
Makamu wa Rais amesema lengo la uwekezaji huo ni kuandaa vijana wenye maarifa, ubunifu na ujuzi utakaowezesha kujitegemea na kuchangia kikamilifu katika ujenzi wa taifa. Amewasihi kutunza dahali hiyo na miundombinu mingine ya elimu kwa umakini mkubwa. Amesema dahalia hiyo iliyofunguliwa ni sehemu ya miradi lukuki inayotekelezwa Zanzibar lenye lengo la kukuza na kuendeleza sekta ya elimu na kuifanya kuwa ya mfano wa kuigwa kupitia uwekezaji mkubwa katika sekta ya elimu na miundombinu ya kisasa kote visiwani.
Ufunguzi wa daharia hii umekwenda kutatua moja ya changamoto kubwa iliyokuwa inawakabili wanafunzi ya kutembea umbali mrefu na kutumia muda mwingi sana kwenda na kurudi skuli. Hivyo, kuwepo kwa daharia hii, wanafunzi wataokoa muda wao na watapata fursa ya kuutumia vizuri kwa kujisomea, kufanya kazi wanazopewa na walimu wao, lakini pia kupata mapumziko ya kutosha.
Kwa upande wake, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Lela Musa, amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea juhudi za kuboresha elimu ikiwemo kusudio la kuondoa utaratibu wa wanafunzi kusoma katika awamu mbili, yaani mchana na jioni, ambao umekuwa ukiwaathiri katika elimu zingine ikiwemo masuala ya kidini.
Tunao pia ujenzi wa chuo cha amali katika eneo la Kizimkazi. Lengo ni kutoa fursa ya wanafunzi kama ambavyo kwenye mageuzi ya elimu yanayoendelea tumeifanya elimu ya amali kuwa ni ya lazima katika elimu ya lazima kwa wanafunzi ngazi ya sekondari.
Lula Ali, Channel 10.
Shukran Lulu Ali. Taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI inaendelea na utafiti wa kilimo cha zao la viazi mviringo mkoani Dodoma, na jaribio lake la kwanza limetoa matokeo mazuri ya zao hilo kustawi katika mkoa huo. Taarifa kamili na mwanahabari wetu.
Akizungumza na vyombo vya habari baada ya kufanya jaribio la kwanza katika shamba la makamu wa rais mstaafu Dr. Philip Mpango katika kijiji cha Mayamaya, mtafiti kiongozi wa zao la viazi TARI Uyole Dr. Owokisha Kwigizila Alisema.
Huwa tunapanda kiazi kimoja ambacho kina machipukizi, kinatoa machipukizi yote unayoyaona hapa. Kwa hiyo kiazi kimoja kama ni mbegu ni nzuri, kinaweza kupata viazi kuanzia 7 mpaka 15. Na muda wa kukomaa ni siku 90, lakini kwa ile mbegu ambayo ni ya muda mfupi ni siku 75. Kwa eka moja anatakiwa mkulima atumie kilo 1000 za mbegu ya viazi. Na kilo 1000 ana uwezo akapata magunia kuanzia 80 mpaka 100.
Naye mkurugenzi mkuu wa TARI Dr. Thomas Bwana amefafanua kuwa utafiti bado unaendelea na sasa wanataka kupanda mbegu hiyo kwa mkulima anayetegemea mvua, huku Dr. Mpango naye akishukuru TARI kwa kufanya utafiti huo na akatoa wito kwa wananchi juu ya fursa hiyo mpya inayojitokeza.
Tunajaribu mazao maeneo mbalimbali. Tuache yale mawazo ya siku zote kwamba ikolojia hii ni ya zao fulani peke yake. Lakini sasa tumejaribu hapa, na kinachofurahisha kwamba tumetumia mbegu ambayo ni ya kwetu wenyewe, ambayo naona imeonyesha matokeo mazuri, na hii inatupa moyo sisi wote kwamba kumbe kuna mambo mengine tunaweza tukafanya sisi wenyewe.
Kama ulivyoona ni eka moja tu ambayo tuliamua kujaribu na matokeo yake ndiyo haya ambayo nayashuhudia. Na kwa kweli wito wangu kwa wananchi wa Dodoma hii ni kwamba sasa tuanze kuchangamkia fursa hii, na TARI iko tayari kutusaidia kwa maana ya mbegu bora zinazofaa zaidi, na hii itatusaidia chakula, itatusaidia kipato kwa ajili ya kusaidia watoto wetu waende shule.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mungi.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ametoa siku 7 kwa wamiliki wa mabasi ya kwenda mikoani waliojenga vituo vya mabasi nje ya kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli kuhakikisha wanahamishia shughuli zao katika kituo hicho ambacho kwa sasa hakitumiki kama kilivyokusudiwa, huku serikali ikiwa imetumia fedha nyingi kujikijenga. Tupate taarifa zaidi.
Ametoa maagizo hayo jijini Dar es Salaam alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari juu ya maendeleo ya mkoa huo. Amesema hatua hiyo inalenga kuweka utaratibu mzuri wa shughuli za usafirishaji wa abiria na kupunguza msongamano wa magari katikati ya mji pamoja na kulinda fursa za wafanyabiashara wengine katika sekta hiyo, wakiwemo waendesha bodaboda, daladala, bajaji na mabasi yaendayo haraka. Akatumia fursa hiyo kuwataka mamlaka ya udhibiti wa sekta ya usafiri wa nchi kavu LATRA kutohuisha tena vibali vya kampuni za mabasi ili yahamishie shughuli zao katika kituo cha Magufuli.
Kwa hiyo ili kuto kuleta conflict of interest katika kupakia abiria, basi kubwa ni muhimu likaleta abiria kutoka mikoani likaishia pale stendi ya Magufuli, na mabasi madogo madogo yanayobeba abiria kwa kufanya biashara zao za kubeba abiria, whether ni gari ya mwendo kasi ama ni basi la kawaida ama ni bajaji ama ni pikipiki na vitu vingine, waweze pia kupata wateja wanaoshuka kwenye mabasi hayo.
Chalamila pia amewataka wale wote wanaoegesha malori kando kando ya barabara zote hapa Dar es Salaam kuhakikisha wanaondoa malori hayo ifikapo Agosti 17 mwaka huu kupisha shughuli za matengenezo ya barabara hizo, na endapo atashindwa kutekeleza agizo, basi magari hayo yataondolewa na kupelekwa maeneo maalum ambapo atalazimika kulipa faini ndipo aweze kuyachukua.
Barabara ya Mandela Road, barabara Kilwa Road au wengine mnaita barabara Nyerere Road. Barabara hizi zote tarehe 17 mwezi wa 8 ya mwaka 2026 tutaendelea na operesheni maalum. Wamiliki wote wa magari haya wa ndani ya taifa letu au hata nje ya taifa letu wahakikishe malori haya yanawekwa kwenye parking zao au yanaondolewa kwenye road reserves.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa mkoa amewataka wale wote wanaomiliki silaha kinyume na sheria kuzisalimisha silaha hizo kwa mamlaka husika, huku wale wanaomiliki kisheria wakitakiwa kufika katika mamlaka hizo kuzihakiki.
Wale wamiliki wote wanaomiliki silaha kinyume na sheria wahakikishe silaha hizo wanaziwasilisha wao wenyewe pasipo kutafutwa na mtu yoyote.
Watakapotafutwa na mtu yoyote wakapatikana na silaha hizo kinyume na utaratibu, sheria kali zitakuwa chini yao. Kwa nitangaze tena rasmi.
Esther Mtebe, Channel 10.
Naam, asante sana Esther Mtebe kwa taarifa hiyo. Tukitokea jijini Dar es Salaam sasa tuelekee Mwanza ambapo Wizara ya Mifugo na Uvuvi nchini imevitaka vyombo vya usalama kuimarisha mifumo ya ulinzi kwenye mipaka ya Ziwa Victoria ili kudhibiti uingizwaji holela wa samaki kwa njia za magendo kutoka nje ya nchi. Uingizaji huo unasababisha upotevu wa pato la taifa na kuhatarisha soko la samaki kwa wazalishaji wazawa. Henry Kavirondo kutoka Mwanza anaripoti.
Maelekezo hayo yametolewa na Waziri wa Mifugo na Uvuvi Balozi Dr. Bashiru Ali baada ya kutembelea mradi wa ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba wa mwekezaji The Big Best Company kutoka nchini Zambia.
Mifumo yetu ya udhibiti mipakani imelegalega na imelegalega kwa hatari ya usalama wa uchumi wa nchi yetu. Tumeweka sheria ili tulinde wazalishaji wa sato hapa nchini ambao wanaibukia, ukiwepo wewe na wengine wanaokuja na wengine tunaotaka waingie.
Pia amewahimiza wawekezaji kuanzisha viwanda vya uzalishaji wa chakula cha samaki na watafiti kufanya tafiti za uzalishaji wa vifaranga vya samaki ili kuepusha uhaba wa upatikanaji wa chakula cha samaki na vifaranga hao.
Kwa hiyo wawekezaji wakubwa, elekezeni nguvu katika maeneo ambayo yana vikwazo vya kupanua sekta hii, na kama itaonekana hamfanyi hivyo, kusema ukweli, hamtakuwa na maana kuwepo, kwa sababu nyinyi ndio mnaweza kupata fedha za mtaji mkubwa kuliko hela ndogo ndogo hizi tunazozitoa kwa hao wadogo.
Tumetoa ajira kwa wananchi wapatao 308 za kudumu, lakini pia tuna ajira 151 za muda na za msimu. Aidha, kampuni inaendelea na ujenzi wa kiwanda cha chakula cha samaki kilichopo eneo la Kisesa, wilaya ya Magu. Kiwanda hiki kinatarajiwa kuwa na uwezo wa kuzalisha tani 72,000 za chakula cha samaki kwa mwaka.
Mradi wa ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba The Big Best Company una jumla ya vizimba 750 vilivyogharimu zaidi ya shilingi bilioni 205 katika hatua ya awali, na kwamba utakapokamilika unatarajia kugharimu zaidi ya shilingi trilioni 7. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Asante Henry Kavirondo kwa taarifa hiyo. Hali ya simanzi na majonzi imewakumba wapangaji wa mtaa wa Maisaka B wilayani Babati mkoani Manyara baada ya ajali ya moto kuteketeza nyumba ya kupanga yenye jumla ya vyumba 17 na kuwaacha wapangaji hao bila chochote baada ya moto huo kuteketeza kila kitu kilichopo ndani, huku wao pamoja na watoto wao wakinusurika bila kupata majeraha ya aina yoyote. Elia Kimani anaripoti kutokea Manyara.
Kwa majina naitwa Christina Patrice. Sisi ni wapangaji wa nyumba iliyoungua. Nilichosikia mimi ni kishindo kama mtungi wa gesi umelipuka. Baada ya kutoka nje nafika hapo mbele nikakuta chumba cha jirani yangu kimeteketea chote. Ndo tukatoka nje, hatujaokoa kitu hata kimoja. Kwa hiyo tunahitaji msaada wenu. Chanzo sijajua, maana mi nilisikia ni kitu kimelipuka, kama mtungi wa gesi umelipuka. Sasa hapo sijaelewa chanzo imeanzia ni kwenye shoti au ni nini, maana mpaka mtungi unalipuka ni kwamba nyumba ilikuwa imeshashika moto.
Mimi naitwa Esther Alex. Sisi tumezurika kwa vitu, hatujazurika wote, tumetoka nje. Hamna, ni vitu vya ndani vyote. Sisi tumetoka kama tulivyo. Kwa mtu hamna alozurika hata moja. Chanzo cha moto umetoka kwenye chumba cha pili, kwa sababu mimi ninavyotoka ndani moto ulishatapakaa kwenye chumba cha pili.
Tukio la moto ambalo lilikuwa linahusisha nyumba ya wapangaji ambayo ilikuwa na jumla ya vyumba 17 na ikimilikiwa Na Bwana Waziri Omari ambaye kwa sasa ni marehemu. Lakini kiuhalisia tukio hili la moto tuliweza kulikuta liko katika hatua kitaalam tunasema hatua ya pili, tukimaanisha ni hatua inaitwa gross, ambayo ni inatoka gross kwenda kwenye full development, ambapo kila kitu kwenye nyumba kilikuwa kinaonekana kimeshafika hatua ya kwamba moto umesambaa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Na sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tukaweza kufanya hatua zote za kuweza kukabili moto huu. Kama tunavyoona nyumba yetu hii, nyumba ilikuwa imezingirwa na nyumba nyingine ambazo ziko katika mtaa huu wa Maisaka B, lakini kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumeweza kukabiliana na mpaka sasa hivi tuko hatua ya mwisho, tunaita hatua ya dumping down.
Na mtazamaji, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Watendaji na watumishi wa vyombo vya habari vinavyomilikiwa na Chama cha Mapinduzi CCM wamehimizwa kuendelea kuwa sauti ya chama na serikali kwa Watanzania, hususan kuwafikishia habari za utekelezaji wa kazi za serikali na ilani ya uchaguzi ya CCM. Tupate taarifa kamili.
Msisitizo huo umetolewa na Katibu Halmashauri Kuu NEC ya CCM wa Idara ya Uchumi na Fedha Jamal Kasim Ali alipokutana na watendaji waandamizi wa makampuni ya habari ya Uhuru Publication, Uhuru FM Radio na Africa Media Group Limited wakiongozwa na msimamizi mkuu wa makampuni hayo Dennis Msaki, ambapo amewasihi kuendelea kuwa wabunifu katika utekelezaji wa majukumu yao.
Kuhakikisha wanaendelea kuiunga mkono serikali yetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha tunaongeza coverage na kuwafikisha habari za utekelezaji wa kazi za serikali pamoja na ilani yetu. Kwa hiyo ambao kiufupi wamekuwa mstari wa mbele, na mimi nimezidi kuwatia moyo kuhakikisha kwamba wao wanakuwa ndio mdomo wetu wa kufikisha salamu, kazi na matarajio makubwa ambayo serikali yetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan na uongozi mzima wanayafanya.
Aidha, ameeleza kuridhishwa na kiasi cha uwekezaji kilichopo ambacho kimeendelea kufanikisha utendaji na kwamba chama kwa kushirikiana na wadau kitaendelea kuimarisha uwekezaji wa miundombinu pamoja na rasilimali watu ili viendelee kuwa daraja la taarifa za kizalendo kati ya serikali na umma.
Nimepata kuona namna gani wanatenda kazi, lakini sisi kama chama tukiwa wadau muhimu sana wa makampuni haya, basi tumepata kujifunza na kuona na sisi tuna mchango gani wa kuwawezesha wenzetu hawa katika kuhakikisha wanafanya kazi zao vile ambavyo ni matarajio yetu na ni matarajio ya umma.
Ikiwa ni sehemu ya ziara yake, katibu huyo wa uchumi na fedha ametembelea idara mbalimbali vya Africa Media Group Limited ili kujionea masuala mbalimbali ya kiutendaji na kuvifahamu zaidi vituo vya utangazaji vya kampuni hiyo. Miongoni mwa maeneo hayo ni chumba cha habari ambacho amekutana na kuzungumza na wahariri pamoja na waandishi wa habari za televisheni na redio. Ametembelea pia studio za televisheni ambapo huko amejionea namna ya uzalishaji wa vipindi unavyofanyika kwa usimamizi makini wa wataalam, lakini pia akapata fursa ya kuzuru studio za Radio Magic FM ambapo huko ameshuhudia utendaji kazi wa watangazaji wake.
Kipindi cha kijamii tunajadili masuala mbalimbali yanayohusu jamii yetu, lakini pia tunaweka siasa kidogo, burudani na mambo mbalimbali.
Juma Mohamed, Channel 10.
Naam, asante sana Juma Mohamed kwa taarifa hiyo. Wakati serikali ikitenga kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 300 kwa ajili ya kukamilisha ukarabati wa reli ya mita geji kipande cha Kaliua hadi Mpanda chenye urefu wa zaidi ya kilomita 210, wakazi wa wilaya ya Kaliua mkoani Tabora wameomba kasi ya utekelezaji wa mradi huo iongezeke, wakidai reli hiyo itachochea ukuaji wa shughuli zao za kiuchumi na kurahisisha sekta ya usafiri nchini. Mwanahabari wetu Adela Moses kutoka mkoani Tabora anaarifu zaidi.
Ni katika ziara ya kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Tabora hapa wilayani Kaliua ilipotembelea maendeleo ya mradi huo, ambapo awali ikapokea taarifa ya utekelezaji wake ambao hadi sasa umefikia asilimia 33 kutoka kwa meneja msaidizi wa kampuni ya China Civil Engineering Construction.
Utekelezaji wa mradi huu ulianza tarehe 27 Disemba 2023 na unatarajiwa kukamilika tarehe 3 Februari 2027 kwa mujibu wa mkataba. Aidha, ukarabati huu utaongeza mwendo kasi wa treni yetu kutoka kilomita 30 kwa saa hadi kufikia kilomita 70 kwa saa na hivyo kupunguza muda wa safari kutoka saa 12 kwa sasa hadi saa 3 kutoka Kaliua hadi Mpanda.
Kwa upande wao, wakazi wa wilaya ya Kaliua wamesema kukamilika kwa mradi huo kutatatua changamoto mbalimbali zinazowakabili ikiwemo ukosefu wa ajira, huku mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Jackson Msome kwa niaba ya kamati hiyo anatoa kauli ya CCM.
Hili swala liwahishwe kwa sababu huduma hii tunaitaka si wakazi wa kijiji hiki au kata hii. Itakuwa na faida kwa sababu tayari kwanza wananchi wanapata ajira, lakini pia itaturahisishia usafiri.
Tuna kila sababu ya kukipongeza Chama cha Mapinduzi na serikali yake kwa utekelezaji, lakini zaidi sana mwenyekiti wetu wa CCM ambaye ndio mwongoza ilani hii, lakini ndiyo mtekelezaji ambaye kwa nafasi ile ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Katika hatua nyingine, kamati hiyo ikiwa katika tarafa na jimbo la Ulyankulu imekagua mradi wa ujenzi wa shule mpya sekondari Mnange uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 600, huku wanafunzi wa shule hiyo wakiipongeza serikali kwa ujenzi wa shule.
Tulikuwa tunapata shida sana. Sometime unafika nyumbani, unafika shuleni, vipindi vimeshaisha, unakosa vipindi. Hiyo ilikuwa inatuletea changamoto sana katika ufaulu. Tunaahidi kusoma kwa bidii na kufaulu pia.
Niwatake walimu pamoja na wanafunzi, baada ya miundombinu hii, niwaombe walimu, endeleeni kufanya kazi, chapeni kazi, serikali ya Chama cha Mapinduzi iko pamoja na ninyi.
Kutoka hapa katika karakana ya ujenzi wa reli ya MGR kipande cha kutoka Kaliua hadi Mpanda kilichopo hapa wilayani Kaliua mkoani Tabora, Adela Moses, Channel 10.
Asante Adela Moses. Baada ya serikali kutoa shilingi milioni 314 kufanya ukarabati na ujenzi wa majengo mapya katika shule ya msingi Kipule ambayo ni kongwe iliyopo kata ya Mangilikiti wilayani Liwale mkoani Lindi, wananchi wa kata hiyo wamesema kwa sasa usalama wa wanafunzi umekuwa mkubwa na wanafunzi wameongezeka tofauti na ilivyokuwa hapo awali, huku wakishukuru serikali kwa kutoa fedha kwa ajili ya ukarabati wa shule hiyo. Taarifa zaidi na Aidan Muhando.
Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Lindi ikiwa katika ukaguzi wa utekelezaji wa ilani ya chama hicho inafika katika shule hiyo ambapo awali wananchi wa kata Mangilikiti wanaeleza kuwa kwa sasa wanafunzi wanasoma kwenye mazingira salama mara baada ya serikali kufanya ukarabati mkubwa pamoja na ujenzi wa majengo mapya.
Watoto muda ambao tuko kipindi cha nyuma, madarasa yalikuwa ni mabovu zaidi, na watoto walifikia mahala kuogopa kabisa kufikia mazingira anaweza kubomokewa na madarasa. Ila tunamshukuru Mama Samia kwa dakika hii waliofikia mahala madarasa yamefikia mahala kuboreshwa, yako mazuri, na watoto naamini watahamasika na watafika kusoma kwa mazingira salama zaidi. Tunampongeza Mama Samia kwa uwezo ambao aliotuletea.
Sisi wazazi tunasikia kwamba serikali imetujali, lakini mazingira ya awali kabla hayo, kwa kweli majengo tuliyokuwa nayo yalikuwa hatarishi, na hata kama uongozi wa halmashauri wakati unakuja tulikuwa nawaambia.
Mara baada ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo, wajumbe wa kamati hiyo wanatoa ujumbe huu.
Ni kweli madarasa yalianza kuchoka na wako watu wenye nia mbovu wakaanza kuyarusha katika mitandao kuonyesha shule ya msingi Kipule. Daktari Samia Suluhu Hassan akaliona, ameleta pesa na leo tunashuhudia majengo mazuri katika kata na Mangilikiti.
Kwa hiyo mimi nawahimiza sisi tuwasimamie watoto wetu kuhakikisha kila kukichapo mtoto anakwenda shule ili madarasa haya sasa yatumike kikamilifu, si ndio jamani?
Tumeingia hapo darasani tumeona watoto walivyochangamka na walimu wao wanasoma vizuri.
Tofauti na mtoto ukimwacha nyumbani, akienda siku ya kwanza shuleni si anaogopa, lakini huyu sasa hivi ukimpeleka shuleni atasoma vizuri. Tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, tuache kusikiliza habari za uongo.
Kamati hiyo ya siasa iliendelea na ukaguzi wa miradi katika wilaya ya Nachingwea na kuridhishwa na utekelezaji wake. Kutoka mkoani Lindi, Aidan Mhando, Channel 10.
Naam, asante sana Aidan Mhando kwa taarifa hiyo. Na taarifa yake basi inatupeleka kwenda kuziangaza habari za kimataifa, napo tunajiunga na msimulizi wetu Lulu Ali.
Katika upande wa kimataifa, tuanze huko Colombia. Juhudi za uokoaji kutokana na tetemeko kubwa la ardhi huko Colombia zimeingia siku ya pili hii leo, huku idadi ya waliofariki ikitarajiwa kuongezeka. Tetemeko hilo lenye ukubwa 7.4 limepiga kitovu cha kilimo cha kahawa huko Colombia na kusababisha vifo vya takriban watu 164 katika miji kama Pereira na Cali na kuliharibu mojawapo ya kanisa kubwa la kihistoria katika mji wa Manizales. Hata hivyo, ghorofa kadhaa za hospitali ya mjini humo, baadhi zikiwa vitengo vya watoto, zimeporomoka na kupelekea baadhi ya wagonjwa kunasa kwenye vifusi na baadhi kuhudumiwa barabarani. Tukiangazia taarifa nyingine, wanamgambo wa Kihouthi hii leo wameanzisha upya mashambulizi yao katika maeneo yanayodhibitiwa na serikali nchini Yemen na kutatanisha kuanza upya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Wanamgambo hao wameivamia bandari inayoshikiliwa na serikali ya Mocha iliyoko katika bahari ya Sham, ambayo ni njia nyingine inayotumiwa na Saudi Arabia kusafirisha mafuta yake kusini mwa Yemen baada ya mlango wa Hormuz kufungwa. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi amesema amezungumza. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi amesema amezungumza na waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani na kumweleza kuwa mlango bahari wa Hormuz uko salama, kwani kinachohitajika ni Marekani na Israel kusitisha mashambulizi yake. Lola Ali, Kimataifa.
Naam, shukrani sana Lulu Ali kwa kutupitisha katika habari za kimataifa. Tunakwenda kupata mapumziko mafupi, baadaye tutarejea. Endelea kubaki nasi. Na mtazamaji, shukrani sana kwa kuendelea kubaki nasi, na ikiwa hii ni habari ya kutwa nzima leo kutoka hapa Channel 10, mimi ni Fatma Hassan, kwa upande wa lugha ya alama ni Johnny Zakaria. Na sasa moja kwa moja tukukaribishe kwenye habari za biashara na uchumi, ambapo tunajiunga naye mwenzetu Salma Shabani. Karibu Salma.
Asante sana Fatma Hassan. Leo kwenye habari za biashara na uchumi upo na mimi Salma Shabani. Serikali imesema uchumi wa Tanzania unaendelea kuimarika na kwamba uwekezaji katika sekta mbalimbali hususan madini, gesi, nishati, kilimo na miundombinu unatarajiwa kutoa msukumo mkubwa kwa ukuaji wa uchumi. Hayo yalielezwa na Waziri wa Fedha Mheshimiwa Balozi Hamis Musa Omari wakati akifungua mkutano wa wataalamu wa kampuni ya kimataifa ya tathmini ya madeni ya Fitch Ratings unaofanyika kwa njia ya mtandao ikiwa ni sehemu ya mchakato wa kufanya mapitio ya hali ya uchumi wa Tanzania. Alisema serikali imeendelea kuchukua hatua za kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini ikiwa ni pamoja na kufanyia kazi mapendekezo ya Tume ya Mageuzi ya Kodi iliyoundwa na serikali, jambo ambalo limeendelea kukuza uchumi wa nchi. Ametaja moja ya maeneo muhimu yaliyojadiliwa na Fitch ni maendeleo katika sekta ya madini na uchakataji wa madini, huku akieleza kwamba Tanzania ina miradi mikubwa ambayo ipo katika hatua mbalimbali za maandalizi na ikitekelezwa ikiwa na mchango mkubwa katika uchumi.
Upande wa ukuaji wa uchumi tumetoka 5% ya mwaka juzi, mwaka 2024, tumekwenda 5.9% mwaka jana. Mwaka huu tunategemea tutakwenda uchumi utakuwa kwa 6.3%. Hatujafikia viwango ambavyo vilikuwa kabla ya COVID, lakini tunaendelea vizuri. Lakini tuna miradi mingine ambayo inaendelea upande wa aluminium Songea, chuma Liganga, chuma Dodoma, Niko Kabanga, Niko Lindi. Tuna mradi mwingine wa ile ya graphite Mahenge. Kwa ujumla kwenye sekta hii ukiangalia kuna uwekezaji mkubwa ambao unategemewa kutokezea nchini na ambao unaweza ukaleta msukumo mkubwa katika uchumi wetu.
Mamlaka ya uwekezaji na maeneo maalum ya kiuchumi Tanzania TISEZA imesaini makubaliano na kampuni ya simu ya Vodacom kwa lengo la kuimarisha sekta ya mawasiliano kwa wawekezaji hususan katika maeneo maalum ya uwekezaji, huku teknolojia bora ikitajwa kuwa ni msingi wa kuvutia uwekezaji. Akizungumzia ushirikiano huo, mkurugenzi mkuu wa TISEZA Gilead Teri amesema haujalenga mawasiliano tu, bali utaangazia mambo mengi katika sekta hiyo ikiwemo huduma za intaneti isiyohamishika, kuhamisha shughuli za uwekezaji, majukwaa ya kibiashara na kuonyesha fursa zilizopo hapa nchini. Mkurugenzi wa biashara Vodacom Nguvu Kamando amesema wawekezaji wanapokuja nchini wakute miundombinu muhimu tayari ikiwemo huduma za intaneti na fiber pamoja na suluhisho la kifedha, hatua ambayo itawezesha kutumia teknolojia za simu kufanya malipo, huku akitambua kuwa wawekezaji wanahitaji uhakika wa usalama wa mitandao na mifumo yao.
Teknolojia sio chombo cha mawasiliano pekee, kaka yangu Nguvu atawaeleza hapa, lakini imekuwa kichocheo kikubwa sana cha kufanya uwekezaji, ubunifu, ushindani, ukuzaji wa uchumi, na tunaamini tunapokuwa na huduma bora za kiteknolojia zinasaidia si tu kuanzisha fursa, lakini pia kukuza fursa za kiuchumi na kuwawezesha Watanzania mmoja mmoja kukuza biashara zao.
Makubaliano haya yataenda kuongeza tija kwenye hayo majawabu yote ya uwekezaji kwamba teknolojia sio shida. Isitegemee, usishangae kwamba umetoka Ulaya ukitegemea kuja kufungua kiwanda kama ulichonacho Ulaya na ukawa unawaza nitapata wapi teknolojia ya kuendesha kiwanda changu bila kupata shida, nitapata wapi teknolojia ya kuweza kuwa na ulinzi wa uhakika kwenye mambo yangu ya mitandao.
Namna kabla ya kuhitimisha habari za biashara na uchumi, mtazamaji, twende sasa tutazame viwango vya kubadilisha fedha za kigeni kwa shilingi ya Tanzania kama ambavyo vimetolewa na Benki Kuu ya Tanzania BOT. Ni hayo tu kwenye habari za biashara na uchumi kwa leo, mtazamaji popote pale ulipo. Jina langu ni Salma Shabani. Sasa nirejeshe kwa Fatuma Hassan kuendelea na matangazo haya.
Naam, shukrani sana Salma Shabani kwa kutujuza habari za biashara na uchumi. Na sasa tunakwenda kupata mapumziko mafupi. Tukirudi ni Eden Bahati atakuja kutujuza kwa upande wa habari za michezo na burudani. Endelea kusalia nasi.
Naam, asante kwa kuendelea kutuchagua. Hii ni Channel 10 Habari. Alikuwepo hapa Fatuma Hassan kutupitisha kwenye habari za kitaifa, na sasa ni wasaa habari za michezo na burudani. Niko hapa golikipa wa kisasa wa mpira Eden Bahati. Tuanze na habari za michezo kitaifa. Msimu wa mashindano ya soka Tanzania bara kwa mwaka 2026-2027 unatarajiwa kuanza kutima vumbi hapo kesho kwa mchezo wa ngao ya jamii utakaokutanisha vigogo wawili wa soka la Tanzania, Yanga na Simba, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Mchezo huo wa ngao ya jamii unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 2 na dakika 15 usiku katika uwanja wa New Amaan Complex, ambapo kuelekea mchezo huo makocha na wachezaji wa timu zote mbili wameeleza kukamilika kwa maandalizi yake.
This is the first time I'm involved in this derby, and I'm very interested in seeing what really is going to transpire.
Maandalizi yetu yanakwenda vizuri, ingawa hatukupata muda mrefu wa kujiandaa kwa sababu timu zote mbili zilikuwa na michezo mwishoni mwa wiki.
The plans, I think they've gone very well.
Pia hatukupata muda wa kutosha wa maandalizi wakati wa kipindi cha kabla na kuanza kwa msimu.
We may not have had as many days to prepare because both teams were involved over the weekend and we did not have enough time for preparation in the preseason, but I think the same applies to Simba.
Hata hivyo, naamini hali hiyo ni sawa pia kwa Simba. Kwa hiyo itakuwa jambo la kuvutia kuona namna timu zote mbili zitakavyocheza.
So it will be interesting to see how these teams come up, but I'm very confident our team has got what it takes to play the good kind of football.
Nina imani kubwa na timu yangu. Tuna kikosi chenye uwezo wa kucheza soka zuri na la kuvutia.
Plan is to win it.
Mipango yetu ni kushinda katika mchezo wa kesho, na ni mechi ambayo tunahitaji kufanya hivyo ili safari yetu nyingine ya kuanza kwa ligi kwa msimu huu, na bahati tunaanza na mchezo wa kombe na litakuwa jambo zuri.
Created opportunity to be in this final to win the CRVB Federation Cup. So as a team, we've earned the right to be playing for the Shield, and we're very well prepared, very determined to start the season on a positive note.
Na unajua kucheza mchezo kama huu lazima ucheze kwa tahadhari zote, hivyo tumejiandaa, lakini tutapambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri kesho.
It's an early opportunity and a trophy on offer that we have a big desire to win.
Maandalizi yamefanyika vizuri na sisi kama wachezaji tupo tayari kwa ajili ya kuanza msimu, na ukizingatia kwamba hii ngao ya jamii ni sisi ambao tunaishikilia. Kwa hiyo huu ni msimu mpya na tupo tayari kwa ajili ya kutetea ngao yetu.
Tunamshukuru Mungu tuko katika hali nzuri, na mchezo wa kesho ni mchezo mgumu na ni mchezo pia muhimu kwetu sisi, tunahitaji matokeo. Kwa hiyo na imani timu itakuwa imejiandaa vizuri, tunaweza kupata matokeo.
Juma Mohamedi, Channel 10 Michezo.
Asante Juma Mohamed kwa taarifa hiyo. Tukisalia hapo hapo kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo katika ngao ya jamii, kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi wa polisi ASP Elton Banzi ametoa wito wa kuimarisha usalama kuelekea mchezo huo unaotarajiwa kupigwa katika uwanja wa New Amaan Complex hapo kesho. Tupate nafasi ya kumsikiliza akizungumza kuhusiana na hilo na waandishi wa habari.
Nafikiri nyote wananchi mnajua Yanga na Simba ndio timu pinzani kubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo tunatarajia mchezo huu utafanyika kesho siku ya Jumatano ambayo ni tarehe 12 mwezi wa 8 2026 majira ya saa 2 katika uwanja wa New Amaan Complex. Najua mchezo huu una hamasa kubwa na mara nyingi mashabiki wengi wanakuwa na miemko mbalimbali. Kila mmoja atumie fursa hii kesho kwa ajili ya kusherehekea mchezo huo, kwa ajili ya kufurahi bila kuvunja sheria, kanuni na taratibu za nchi. Jeshi la Polisi halitakuwa tayari kwa mtu yeyote au kikundi chochote kuvunja taratibu au kuvunja sheria za nchi kisingizio cha ushabiki. Yeyote atakayekwenda kinyume na sheria na kanuni na taratibu za nchi, hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Kwa hiyo niwatake tu wale ambao wamekuja Zanzibar na wanategemea kwenda katika uwanja wa New Amaan Complex wafike mapema uwanjani.
Mkuu wa wilaya ya Kilolo Estomini Kyando amezindua rasmi mbio za Kitonga Marathon, akieleza kuwa tukio hilo ni sehemu ya juhudi za kutumia michezo kama kichocheo cha kukuza utalii, hususan utalii wa asili, pamoja na kuchochea shughuli za kiuchumi wilayani humo na taifa kwa ujumla. Mbio hizo zinalenga kuunganisha michezo na vivutio vya utalii vilivyopo katika wilaya ya Kilolo. Clement Sanga ana undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mbio hizo, mkuu wa wilaya ya Kilolo Estomini Kyando aliyemwakilisha mkuu wa mkoa wa Iringa amesema kuongezeka kwa matukio ya kimichezo kama vile Kitonga Marathon kutasaidia kwa kiasi kikubwa kuitangaza Kilolo kama eneo la utalii wa michezo ya asili, kuongeza idadi ya wageni pamoja na kufungua fursa za ajira, biashara na huduma mbalimbali kwa wananchi, hatua inayotarajiwa kwa kiasi kikubwa kuchangia ukuaji wa uchumi wa wilaya hiyo na taifa kwa ujumla.
Mlima Kitonga unaendelea kujulikana kama sehemu muhimu ya barabara kuu inayotuunganisha sisi watu wa kusini nyanda za juu wa Tanzania. Hivyo leo wilaya ya Kilolo inatuonesha Kitonga inaweza kuwa zaidi ya njia ya kupita.
Naye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo Siwema Humud Jumaa amesema juhudi hizo zinalenga kuigeuza Kilolo kuwa kitovu cha utalii.
Tunataka Kilolo iwe kitovu cha utalii wa asili na utalii wa michezo. Kupitia Kitonga Marathon tunaanzisha rasmi utalii wa hiking katika Mlima Kitonga, tukifungua fursa kwa Watanzania na wageni wote kutoka mataifa mbalimbali kufurahia mandhari nzuri na ya kipekee, mazingira ya asili na vivutio vya Mlima Kitonga.
Na sisi tunajitahidi kuboresha pale tutakapoweza ili tuifanye Kilolo mpya. Kila mtu anapoizungumza Kilolo aizungumze kwa umuhimu na fursa ambazo zipo.
Kutoka katika halmashauri ya wilaya ya Kilolo, mimi ni mshambuliaji jezi nambari 14 mgongoni, Clement Sanga, Channel 10.
Asante mshambuliaji jezi nambari 14 Clement Sanga kwa taarifa kutoka wilaya ya Kilolo. Watanzania wameaswa kujitokeza kucheza mchezo wa mini football ambao ni mchezo mpya kutokana na fursa kubwa zilizopo kupitia mchezo huo kwa wachezaji wanaoshiriki na makocha ili kuifanya Tanzania kushiriki mashindano mbalimbali ya michezo katika anga la kimataifa. Wito huo umetolewa na viongozi wa TMF wakati walipotembelea ofisi za Baraza la Michezo la Taifa BMT ili kujadili na kuweka mipango ya namna gani ya kukuza mchezo ambao unatarajiwa kutoa fursa kubwa kwa Watanzania wenye vipaji.
Kuwasihi na kuwaomba vijana wote mujaribu kutafuta na kujua mchezo wa mini football na kuuelewa vizuri. Ni mchezo mzuri ambao una tija kubwa sana kwa taifa. Tunategemea kufungua vyama na branches tofauti nchi nzima, na pia tunaanza na bonanza moja ya Dar es Salaam, lakini kampeni ni kwa nchi nzima.
Tumewaita viongozi wa mini football kwa ajili ya kukaa nao chini na kupanga nao mipango ya pamoja, kupeana mawazo chanya ni namna gani wataweza kuendeleza mchezo huu ili Watanzania wengi waweze kufahamu na kushiriki pia kucheza, kwa sababu ni moja ya mchezo ambao kwanza hauhitaji idadi kubwa ya wachezaji, hauhitaji eneo kubwa la kucheza, haihitaji vifaa vingi sana, yaani uendeshaji wake ni ambao hauhitaji gharama kubwa.
Kwa naomba sana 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 tufuatilie, tutakuja soon, tutakuja kuonyesha zaidi na mashindano nafikiri mheshimiwa kashazungumza tayari, tutakuja kueleza. Kwa hiyo naomba sana mjitokeze jamani, tufuatilie mpira wetu, ni mpira mzuri sana.
Taarifa hiyo ya mini football inatuwekea utuo kwenye habari za michezo kitaifa, na sasa tuangaze yale ambayo yamejiri katika anga la kimataifa. Tuungane na msimulizi wetu.
Mwamuzi wa kimataifa kutoka nchini Somalia, Omar Abdulkadir, anatarajiwa kuweka historia siku ya kesho baada ya kuteuliwa kuwa mwamuzi wa kati wa mchezo wa UEFA Super Cup kati ya mabingwa wa Ulaya PSG dhidi ya mabingwa wa Europa Aston Villa utakaopigwa mjini Salzburg nchini Austria. Artan mwenye umri wa miaka 34 atakuwa mwamuzi wa kwanza kutoka nje ya bara la Ulaya kuchezesha mchezo wa UEFA Super Cup, hatua inayochukuliwa kuwa mafanikio makubwa kwa Somalia na soka la Afrika kiujumla. Katika mchezo huo, Artan atasaidiwa na waamuzi wasaidizi Liban Ahmed kutoka Djibouti na Stefan Yembe kutoka nchini Kenya, huku Marco Di Bello wa Italia akiwa mwamuzi kwenye VAR. Uteuzi huo unakuja baada ya Artan kukosa nafasi ya kuchezesha kombe la dunia mwaka huu nchini Marekani licha ya kuwa alikuwa miongoni mwa waamuzi walioteuliwa katika mashindano hayo. Artan tayari ameandika historia barani Afrika ikiwa ni pamoja na kuwa Msomali wa kwanza kuchezesha fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na pamoja ametajwa kuwa miongoni mwa waamuzi bora barani Afrika kwa sasa. Kenny Malila, Channel 10 Michezo.
Asante Kenny Malila, journalista Mario Fio kwa kutujuza habari za michezo kimataifa. Na kufikia hapo hatuna ziada kutoka kwenye chumba cha habari za michezo na burudani. Kwa niaba ya wote, mimi ni golikipa wa kisasa wa mpira Eden Bahati, nirejeshe matangazo kwake Fatma Hassan kwa ajili ya kuhitimisha habari ya kutwa nzima ya leo.
Eden Bahati kwa kutujuza yale ambayo yamejiri kwa upande wa michezo na burudani kitaifa, lakini pia kimataifa. Na sasa twende tukapate muhtasari wa habari hizo.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan awataka wana CCM na Watanzania kwa ujumla kuyalinda mapinduzi matukufu ya mwaka 1964 ambayo ndiyo yalileta ukombozi na kuondoa unyonge na dhulma. Moto mkubwa wateketeza nyumba ya kupanga yenye jumla ya vyumba 17 wilayani Babati mkoani Manyara na kuwaacha wapangaji bila mahali pa kukimbilia. Juhudi za uokoaji kutokana na tetemeko la ardhi nchini Colombia zaingia siku ya pili huku idadi ya waliofariki ikiongezeka. Na katika michezo, klabu za Yanga na Simba kuchuana kesho uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar katika mchezo wa Ngao ya Jamii ambao ni kiashiria cha kufunguliwa kwa pazia la mashindano kwa mwaka 2026 2027.
Na Naam, shukrani sana na tunakushukuru sana wewe mtazamaji ambaye umeweza kufuatilia matangazo yetu hasa katika habari ya kutwa nzima leo. Sisi hatuna la ziada, tukushukuru tu wewe pamoja na watazamaji wengine na tunakutakia usiku mwema. Kwa moja kutokea kule visiwani Zanzibar ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anakwenda kushiriki maonesho ya sanaa za picha katika hoteli ya Kwanza Hoteli kule Zanzibar, ikiwa pia ni maadhimisho ya Kizimkazi, tamasha la Kizimkazi kwa siku hii ya leo. Mtazamaji, endelea kufuatilia matangazo yetu haya ya moja kwa moja.
Na mambo yatakavyokuwa wakati ukifika. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, hili ndio lilikuwa tukio lote la kwanza ambalo ukifika tuone picha hizo, picha zikoje. Wakati mnatafakari picha, kwa heshima na taadhima, naomba tujuane, tufanye utambulisho haraka haraka. Ndugu Victor Tesha, mwenyekiti wa Photograph Tanzania, karibu. Makofi mengi kwake.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.